Niko 15 years now, natokea side za Voi Mwangarana area. Najiita 006 VOI, VOI tunapiga drill. Drip drip ni clean na ukinati hiyo vid ni clean. Outer Sofiski, sin my tuna kili beat.
Na moja kwa moja karibu katika The Gabriel TV, runinga inayokuwa kwa kasi bila kesi. Siku zote nasema haina haja niandike na mate ilhali wino upo. Jina langu ni Mokoma Gabriel na hii leo niko na msanii chipukizi ambaye amechipuka katika kaunti hii, kaunti ya Taita Taveta, ili tunataka tu tuweze kumuuliza maswali mbili tatu, aweze tu kutuelezea, je, yeye ni nani na anafanyaje kazi zake za usanii. Kwanza alianzaje mpaka sasa anajiita msanii? Mambo, karibu katika The Gabriel TV.
Asante, asante sana.
Ndio, nataka tuweze tu kutuelezea hapa wewe ni nani. Angalia kamera 1 ujielezee wewe ni nani.
Kwa majina ni Shedrack Malombo, but jina ya usanii najiita Scarlet Boy.
Unasema Ska?
Scarlet Boy.
Scarlet Boy. Mpenzi mtazamaji, anafahamika kama Scarlet Boy. Scarlet Boy. Mbona jina Scarlet Boy?
Scarlet Boy hiyo niliangalia kwa dictionary nikapatiwa Scarlet na means red. So nikaona the most shouting color mazi ni red. Sasa nikajiita bora niite hiyo Scarlet.
Oh, so uweze tu kutuelezea uko na miaka mingapi na unatokea pande zipi?
Niko 15 years now, natokea side za Voi Mwangarana area.
So unatokea side za Mwangarana. Kwa hivyo weza tu kutuelezea wewe unajiita wewe ni msanii chipukizi.
Yeah.
Ulianzaje mambo ya usanii? Angalia kamera one.
Nilianga mara ya kwanza kujua na mimi msanii nilianza nikiwa class 3. Hapo ndo nilionaga kwanza akija kwanza mimi mwenyewe nilikuwa naweza andika ngoma lakini si ngoma hivyo poa. So nikatulia chini nikaanza kuomba Mungu manze nionyeshe talent yangu ni gani. Sasa after hivyo nikiwa class 3 hapo ndo kuna ngoma nikaandika inajiita God is Able. Hiyo ngoma niliandika tu vizuri ikaflow poa, lakini sikuja manage kutoa juu sikuwa na do. Sasa hapo hapo ndo nikaanza kukaa hadi juzi ilikuwa last year but one ndo nikaja tena keti chini nikaanza kuona tu mistari inakuja yenyewe, nikaandika nyimbo kadhaa hivi lakini sikujazitoa.
Ndio ulikuwa unaandika. Kwa hivyo sasa umeandika kama nyimbo ngapi hivi?
Sasa hizi nyimbo zenye niko nazo ziko ni zaidi ya sita sasa zenye niko nazo.
Wow, na you're just 15 years old.
Yeah.
Na hizi nyimbo mbona hujaanza kuzitoa?
Kitu kenye nimefanya sijatoa ni pesa, manake kuingia studio hivyo si hivyo rahisi, kitu kama hiyo.
Ndio, so unasema ni pesa. Hebu tu unajua mpenzi mtazamaji anataka kuweza kusikia nyimbo gani ambayo wewe umeweza kuimba na aweze tu kupata ule, tupatie mvutio wa nyimbo yako moja.
Nyimbo moja yangu inajiita Drip ni Clean, nilitoanga na Sofiski Gang Voi. Hiyo ngoma iko YouTube, mnaweza pata kwa Sofiski Gang pia. Yeah.
So uweze tu jaribu kutuimbia hiyo nyimbo.
Okay. Inajiita 006 VOI, VOI tunapiga drill. Drip drip ni clean na ukinati hiyo vid ni clean. Outer Sofiski, sin my tuna kili beat.
Wow. Nyimbo tamu, nyimbo tamu. Hiyo nyimbo umesema ushatoa video kila kitu na nyimbo ingine, stanza ingine ambayo umeimba. Tupatie, tudokezee tu nyimbo moja.
Okay. Nyimbo yenye nimeandika tu ni hiyo moja na nika manage kutoa. Sasa hizi zingine zenye niko nazo bado sijaingia studio, sija manage kuingia.
So tatizo ambalo uko nalo kwa sasa ni tatizo la hela.
Yeah, ndio.
Kwa hivyo ukiweza kupatiwa hela wewe utakuwa ni msanii chipukizi. Who is your mentor?
Kabisa kabisa.
Ni msanii gani ambao mnafuatilia nyayo zake?
Kuna msanii anajiita Billions Music Mkwachuni. Hiyo jina yake kamili ni Steve, lakini jina la usanii anajiita Billions Music. Sasa hiyo ndo maana kidogo ameshikilia shikilia hadi sasa pale nimefika hivi sasa.
Ndio na nyimbo zako wewe utakuwa unaimba msanii wa gospel, msanii wa bongo, nyimbo zako ziko category gani?
Mimi kusema kweli sasa hii nyimbo zenye mimi nafanya siko specified, naweza fanya gospel, ati naweza fanya bongo. Mimi zote huwa naweza kufanya.
Okay, bila shaka umesema zote unaweza kufanya. Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia ni kijana barobaro, kijana shupavu, msanii chipukizi ameweza kukuimbia nyimbo yake hapo, na channel ya YouTube tunaweza kupataje?
Sasa kwa sasa channel natumia sasa ni hiyo Sophisticated Gang. Bado sijafungua yangu sasa ndo, but niko na process ya kufungua yangu sasa.
So ukifungua utakuwa unahitaji, nataka niweze kuipin pale chini ili anayetazama video hii aweze kuiona ili aweze kukupatia bonge bonge moja la support.
Okay, mi jina kama hapo mwanzo vile nimesema naweza jiita Scarlet Boy na ndo hivyo hivyo ndio naweza kuja kuwa official fan page ya YouTube.
Ndio, Scarlet Scarlet Boy.
Scarlet Boy.
Kwa hivyo weza tu kuongea tu na mtazamaji, uweze kumwambia unataka ufadhili kiasi gani na ukifadhiliwa, je, utaweza kujisaidia kivipi?
Okay, mi kitu naomba kwa mafans, kutoka kwa mafans, najua wengine wananijua na wengine wanijui. Sasa naomba support tu.
Sawa, tumeweza tu kukuelewa unahitaji support. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya The Gabriel TV, umeweza kumsikia kijana shupavu, kijana ambaye anakuwa msanii chipukizi katika masuala ya usanii. Uweze kusupport msanii, talanta ni muhimu, kipaji kinalipa. Kwa hivyo sasa tushajua wewe kipaji chako ni muziki. Ni muziki.
Musician, Ndio.
Ndio. Na hayo yalikuwa ni mahojiano ya ana kwa ana na msanii chipukizi katika runinga ya The Gabriel TV. Hakikisha umeweza kufollow na kusubscribe to The Gabriel TV na pia kwa Scarlet Music ili uweze kujibamba na burudani zaidi ya burudani. Jina langu ni Gabriel Mokoma, endelea kutazama runinga ya The Gabriel TV.